Yuko tayari kutusaidia kufanya kazi hii. Tukarudi tukajiuliza, sema tutafanyaje? Cha kwanza tukasema tutoe elimu ndani na nje ya shule. Kwa hiyo ndani tutazungumza na watoto juu ya madhara na ndoa na mimba za utotoni, ambako tutatengeneza clubs na kuwa na majadiliano na nini, kujaribu na kufuatilia kutaka kuona watoto gani ambao hawapo shule. Na tulipokuwa tunajaribu kuona tuliona watoto wa kike ndio hawapo shule, lakini kuja kufuatilia kwa upande wa pili ndio tunakuta wengi wameozeshwa. Kwa hiyo tukasema nje ya shule, maana tumesema ndani na nje ya shule. Nje ya shule tukasema tutaelimisha jamii. Tutakuwa na semina, tutakuwa na mikutano ya hadhara, tutakuwa na majadiliano. Lakini sisi tukasema pia tutaelimisha jamii kwa njia ya sinema. Na ile tukajua kufanya kwa njia ya sinema itachukua watu wengi. Itachukua baba, mama, babu, bibi, watu wakubwa tuseme na wadogo. Itawakusanya pamoja. Kwa hiyo tukawa tunaonyesha sinema yetu kwa kuanza saa 1 mpaka saa 1 na dakika 20 elimu imeisha. Lakini ujumbe umefika na uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tukafanya hivyo shuleni, tukaendelea. Tulipokuwa tunaendelea kutoa ile elimu kwenye jamii sasa, baada ya kupata fedha na kuanza kutoa ile elimu, tulipoenda kwenye jamii tukakutana na watoto ambao ni madhura wa ukatili ama waliopewa ndoa na mimba za utotoni. Wakatuambia, sasa sawa, mnaelimisha jamii madhara nini wasifanye, na sisi je tuliokushafanya na tayari tumeshaumia, mnatusaidiaje? Ukiangalia ni mtoto wa miaka 14, ukiangalia ni mtoto ana miaka 15, ukimwangalia mtoto ana miaka 16, nataka nimalizie elimu yangu. Sasa sisi pale tulipata mawazo ya haraka tu mapema, huyu cha kufanya tuwapeleke wakajifunze ufundi ushonaji. Lakini tulipoanza kukutana na watoto kwenda kutoa elimu kwa mafundi ushonaji, watoto wenyewe baadhi wakasema sisi tunataka tumalizie elimu yetu ya sekondari. Swali linakuja, tunawasaidiaje? Sisi tayari mfadhili tumemwambia tunataka tuwapeleke ufundi, na akawa tayari kutupa fedha tuwapeleke ufundi. Na tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ufundi. Takriban watoto 3,000 na mamia ambao tumewasaidia kwa kupitia ufundi. Lakini katika ufundi huo na sisi tukajaribu kuangalia isiwe ushonaji tu, wajifunze fani mbalimbali. Kwa hiyo kule kwenye ufundi wakajifunza ufundi umeme, wakajifunza ufundi uchomeleaji, wakajifunza ufundi ushonaji pamoja na elimu ya ujasiriamali katika masuala ya upambaji. Sasa hiyo ilikuwa wanawekwa darasa la pamoja. Kwa hiyo kuna masuala ya upambaji, kuna masuala ya kutengeneza keki. Kwa hiyo haya wakasoma pamoja. Na ukienda pale Mwadui, mgodini Mwadui pale, Mwadui Mine, kuna binti ambaye alipata elimu kwetu ya uchomeleaji, anafanya kazi mgodini. Kwa hiyo ni tokeo mojawapo kubwa ambalo sisi tunalifurahia. Na pale Kolandoto amewajengea wazazi wake nyumba. Kwa hiyo tumeona matokeo kwamba elimu tuliyompa kupitia madhara ya ndoa na mimba za utotoni tayari wazazi wake wanaishi vizuri.
Samahani mzee.